Shinikizo kwa siasa zinazoendelezwa na One Kenya Alliance kwamba wakome juhudi zao za kusaka urais na badala yake kuunga mkono awe ni Raila Odinga wa Azimio la Umoja ama naibu rais Daktari William Ruto wa UDA lingali linafuatiliwa kwa makini. Wahusika wakuu vinara Gideon Moi, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wakisemekana kwamba ni NASA tu iliyojipinda na kuvalia nguo jeusi kutoka jeupe.
OKA ni kama tu NASA reincarnated. Hakuna jambo geni, ni hawa watu kujitafutia tu nafasi ama kuweza kutafuta ile bargaining power.
Iwaje sasa kila mmoja akihisi kwamba yeye ni tosha aswa na awabaduki ng'oo katika azima yao ya kuingia Ikulu pale zitakapopigwa mwakani?
Ambao wanawania urais. Wote wanaweza sema kuwa wanawania urais, lakini tunajua kwamba sio wote watasimama kuwa rais. Wanaweza sema wanataka kuwa rais, lakini hawamalizi mkondo.
Lakini je, kwa mfano Kalonzo angali na makeke Ukambani kulingana na wadadisi wa masuala ya kisiasa?
Musyoka anaweza kuwa kingmaker. Ni ile tu aweze kucheza hii kadi tofauti vitofauti kiasi tu kwamba aweze kusimama, kuwa na msimamo. Wakati huu awe na msimamo, lakini kisiasa tunasema kwamba hawezi kuwa na msimamo kama bado ako na deni ya hawa wengine ama ako na deni ya mtu fulani ambaye anamweleza ama anamwelekeza cha kufanya. Kwa upande wangu mie ninaamini kwamba jina Kalonzo Musyoka Ukambani bado lina uzito fulani, na hizo kura za Ukambani, hawa wote ambao wanawania urais wanahitaji hizo kura, na kama wanahitaji hizo kura, basi Kalonzo Musyoka ni jina ambalo lazima waweze kuliheshimu na kumtafuta awe upande wao.
OKA ina ushawishi upi katika maeneo inakoaminika kuguruma? Gideon Moi hata hivyo anapaniwa kwamba huenda baadaye akajiunga na Azimio la Umoja kwa kuzingatia msimamo wake kwenye uzinduzi wa urais Raila Odinga.
Gideon Moi ukiangalia vizuri vile alivyoongea katika Azimio la Umoja kule Kasarani, haitakuwa kwamba tunaweza shtuka kwamba Gideon Moi amefanya kazi na Raila Odinga. Hapana, hatuwezi shtuka, manake kuna vile mchezo huu wa siasa unakimbizwa kama marathon, sio short race.
Lakini ana kasoro gani?
Angalia pale, hawezi pia kuongea Kiswahili ambacho kinafuatana, ambacho kinaweza kuwasawishi Wakenya wote. In short, bado hajakuwa nationalist, bado yeye anatafuta kuwa nationalist, yani kuwa kujulikana nationally.
Ikizingatiwa kwamba watatu hao hawakuhudhuria mkao wa Azimio la Umoja alikotawazwa Odinga kuwania urais, walitoa sababu zao ambazo zimewakata Wakenya kweli. Je, ilikuwa ni ishara tosha wangeonekana kumuunga Odinga mkono ama mashiko yao mashinani yangeisika? Na je, ni ipi athari ambayo ingekuwepo kwa azima yao kuingia Ikulu? Wazame kabisa ama waibuke washindi kujenga ngarabe ya baada ya uchaguzi mkuu ujao? Quinton Musyoka, Undugu TV.